Wananchi hawa wa mitaa ya Nyamuhanga C, D na E kutoka katika kata ya Kitwiru hapa mjini Iringa wanasema kushamiri kwa mianzi miti au kama inavyofahamika na wengi kama miti ya ulanzi ni maficho ya watu waovu na baadhi yao kutumia vichaka hivi kutekeleza vitendo vya ukatili.
Hivi vichaka vinatakiwa vitoke kwa sababu mtu hata akichelewa usiku anaweza kavamiwa bila sababu, lakini kukiwa wazi kunakuwa ni sahihi kabisa, kwa sababu hivi ni viwanja vya watu, wavisembue kuwe wazi.
Tulishashauri muda mrefu inatakiwa itolewe, lakini bado unakuta ni misitu ambayo kwa kweli inaleta hatari. Adha kama hizi zinatokea kutokana na vichaka hivi. Kwa hiyo tunasumbuliwa, hata vibaka wanajaribu kujificha humu. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo kubwa sana.
Haya maeneo yaliyoko ndani ya manispaa, kila mwananchi alime mazao yanayotambaa, kwa sababu hii sasa ni hatari. Kama hivi unaona vitindi virefu, serikali yetu iwe inafanya haya mambo, kuongea na wananchi kabla ya kuanza kulima.
Wengine wanaona kuna umuhimu wa kutumika kwa sheria ili mji kuupa hadhi inayostahili.
Mimi nadhani kwa sasa hii ni manispaa, kikubwa ni elimu. Unajua mwananchi wa kawaida anahitaji kupata kuelimishwa. Akishaelimishwa pale anapokuwa hatendi, maana yake hatua nyingine za kisheria zinachukuliwa, kwa sababu matumizi ya maeneo ambayo ni ya mijini yanaeleweka wazi kuwa ni lazima yasiwe na misitu kutokana na mahitaji ya matumizi yenyewe ya watu, ambapo mijini tunakuwa watu wengi, huwezi kulinganisha na vijijini.
Uongozi wa mtaa wa Nyamuhanga D na ule wa kata ya Kitwiru unasema kumekuwa na changamoto katika kuiondoa miti hii ya mianzi.
Sasa kimsingi vitindi zamani ilikuwa ni zao la kiuchumi, kwa maana wanagema wanapata biashara. Sasa baada ya kupima, maana yake matumizi yamebadilika kuwa makazi. Lakini sasa tunaendelea kuwaelimisha taratibu kwamba wewe unasafisha maeneo yao, kwa sababu inakuwa ni kero na kujificha watu. Kwa mfano hata tukio kama hili palikuwa eneo la wazi lisingefanyika, limefanyika kwa sababu ya kuwa na msitu. Kwa hiyo kimsingi tunawaelimisha wananchi wazidi kusafisha maeneo yao kwa ajili ya kuweka maeneo salama.
Kwa hili mkate kuna baadhi ambao viko kwenye barabara kama mtaa tumekuwa tukikata na kuviondoa kabisa. Lakini kinachokuwa kwenye kiwanja cha mtu, yule mtu naye anasema ni manufaa yake, kwa sababu halmashauri wakati huo zamani walikuwa wanachukua afu hawalipi chochote kwa yule mwenye mali wanayomkuta pale. Kwa hiyo wanafikiri yule mtu anapokuja kujenga kwenye kiwanja chake kama kina vitindi, basi na yeye ndo anapata manufaa kwenye, atamuuzia kile kitindi, ndio itakuwa angalau kama fidia kwenye ile ardhi yake ambayo alinyang'anywa tu bila kupewa chochote.
Hata hivyo, mapendekezo ya wakazi wa maeneo haya ni kuona vichaka hivi vinaondolewa ili kuwa na maisha salama yasiyo na hofu.
Pendekezo langu ni kwamba hivi vichaka vinatakiwa vitoke kwa sababu mtu hata akichelewa usiku anaweza kavamiwa bila sababu, lakini kukiwa wazi kunakuwa ni sahihi kabisa, kwa sababu hivi ni viwanja vya watu, wavisembue kuwe wazi.
Hasa maeneo ambayo ni makazi ya watu kwa sasa kumekuwa na misitu mingi ambayo pia inaweza ikahatarisha hata usalama wa watu wengine. Ukiangalia hata hawa waliofanya tukio hilo, kungelikuwa ni eneo ambalo ni la wazi, nadhani ingekuwa ni vigumu sana kufanikisha lengo hilo.
Maana ya manispaa manake ni sehemu iliyo katikati ya mji. Kila kitu inatakiwa kionekane kwa wazi. Lakini yanavyokuwa mavitindi hivi marefu, manake ni dhahiri kwamba hatuko ndani ya manispaa, tuko nje ya manispaa.
Oliver Moto.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.